Najua umeshawahi kujiuliza, hivi ni kwa nini naandika maono hayatimii au malengo hayatimii? Habari, kwa majina yangu naitwa Lilian Moses. Karibu sana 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 kwenye chaneli yangu. Na leo tutaenda kuangalia kuhusu Vision Board. Kama unajua kuhusu Vision Board ama hujui, unataka kuongeza maarifa zaidi, karibu tuweze kujifunza pamoja. Kabla sijaenda kwenye maana ya Vision Board, nitoe historia kwa ufupi. Nilipokuwa nakuwa, babangu alikuwa atuletea diary, alikuwa anaikagua ambacho tunakiandika, nini ambacho tunakiwaza. Alikuwa anatufundisha kwamba kila kitu ambacho tunakiwaza, kila kitu ambacho tuna nia nacho tukiandike chini kwenye diary. Nilikuwa sielewi anamaanisha nini, ila nilivyokuwa sasa mkubwa na akili zangu nikaja kujua, aha, kumbe baba yangu kuna kitu ambacho alikuwa ananifundisha. Alikuwa ananifundisha kuandika malengo chini ambayo nina nia nayo. Alikuwa anasema kwamba kama una nia na hicho kitu umeshakiandika chini, ukichukue uende ukatafute picha yake, alafu hiyo picha uibandike sehemu. Ila sasa hivi nimekuwa ndo nimeelewa kumbe ile ilikuwa ni Vision Board. Tuende moja kwa moja kwenye maana ya Vision Board. Vision Board ni ubao wa maono. Nikisema ubao wa maono namaanisha kwamba maono yako unaweka sehemu ambayo inaonekana. Si maono unaweka kwa njia ya picha. Hiyo ndo maana ya Vision Board. Vision ni maono and board ni ubao. Vision Board utaweza kutupa mwelekeo wa mwaka mzima, mwelekeo wa siku nzima, mwelekeo wa mwezi mzima, nini tufanye na nini tusifanye kwenye kutimiza malengo yetu. Najua umeshawahi kujiuliza, hivi ni kwa nini naandika maono hayatimii au malengo hayatimii? Ni kwa sababu unaandika maono alafu unayafunika kwenye daftari. Hakuna kitu chochote ambacho kinakukumbusha kuhusu malengo yako na maono yako. Hakuna yani kile kitu ambacho kinakuactivate kutimiza malengo. Kwa hiyo Vision Board inatusaidia kuweza kutuactivate, kuweza kutuhamasisha kwenye kutimiza malengo yetu, kwa sababu tunachukua picha tunaziweka sehemu ambapo tunaziona kwenye ubao. Kwa hiyo tunapokuwa tunaziona inatuhamasisha na inatukumbusha kila siku kuweza kutimiza na kuyafanyia kazi malengo yetu. Tunaitengenezaje hii Vision Board? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa na wazo, nini ambacho unataka, ni lengo gani ambalo unataka kulitimiza kwenye hiyo siku, kwenye huo mwaka au kwenye huo mwezi. Chukua diary yako au kipande cha karatasi ambacho ni cheupe. Hakikisha unapochukua kichwani unakuwa na nini ambacho unakitaka, yani unajua kabisa nataka kitu fulani. Kwa mfano nitolee mfano, labda nataka simu. Hiyo simu unatakiwa uwe na full detail nayo. Hiyo simu ipoje, iweje, ni kubwa ni ndogo, ni rangi gani, specifications za ndani zipoje, hiyo simu ukiipata itakuwaje, utaifanyia nayo matumizi gani, je, utajisikiaje? Utajisikia vizuri kuipata hiyo simu, utajisikia proud umeipata hiyo simu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na picha nzima ya kitu ambacho unakitaka na details zote ya kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo tutachukua kile kipande chetu cha karatasi ama ile diary yetu, then tutaandika hicho kitu ambacho tunakitaka kwa wakati uliopo. Kwa mfano, labda tusiandike ninataka au tusiandike nitapata. Hapana, tunaandika ninacho tayari. Kwa hiyo tunassume kama hivyo vitu ambavyo tunavihitaji tayari tumeshakuwa navyo. Tutaandika chini, tutaandika na details zake zote. Na unapoandika hakikisha una feel kile kitu kwamba unacho tayari na umeshakimiliki, kwa sababu utafiti unaonyesha 60% ya malengo ambayo yanaandikwa na yanafanyiwa kazi huwa yanatimia. You see? Yes. Utaandika details zako. Kwa mfano nataka simu rangi fulani, model number fulani, series hii, kama ni hivi. Yani unaandika details zake zote za hiyo simu ambayo unaitaka. Ukishaandika utaenda Google, utasearch hiyo simu ambayo unaitaka, utapata picha yake. Au utaenda kwenye app moja ambayo inaitwa Pinterest, hii hapo. Utasearch kitu ambacho unakitaka, mfano simu au gari au whatever, au kiatu, au unataka nyumba, hiyo nyumba iweje, iwe na milango mingapi, hiyo nyumba ndani iweje, ndani yani decorations za ndani ziweje, uwe na ukubwa gani. So hakikisha unakuwa na details nzima. Utasearch hiyo nyumba au simu au kitu ambacho unakitaka utakipata kwa njia ya picha. Ukishapata uta download. Ukisha download utaenda kwenye app moja ambayo inaitwa Canva. Then utasearch pale juu Vision Board, itakuletea mkusanyiko wa picha ambazo utazireplace na zile picha zako. Okay? Yes, kwa hiyo utakuwa una edit, utachukua Picha yako utaweka sehemu ambapo una picha, au unaweza ukatengeneza mwenyewe ukaziweka hizo picha zako sehemu moja. Then ukishamaliza kuzitengeneza utaenda kuziprint picha zako. Utaenda kuprint. Hakikisha unapoenda kuprint, print picha ambayo unaweza ukaigusa, print picha ambayo unaweza ukaitouch. Okay? Yes. Kwa hiyo utaiweka kama wallpaper au kama zile picha za ndani. Kwa hiyo utakuwa kila ukiamka ukiwa unaona zile picha zinakuwa zinakumotivate, zinakuwa zinakuactivate kuweza kufikia na kufanyia kazi malengo yako. Yes, hiyo ndio maana ya vision board. Natumaini umejifunza kitu kwenye session yetu ya leo. Kama unataka kujiunga kwenye familia yetu ya kimaarifa, subscribe, kulike na kushare and turn on your notification ili uweze kupata video za kimaarifa zaidi, na karibu.